Najua wao warukiruki, ila wanaonisikia na huko nje, wanaopita barabarani. Umepewa maiki hapo, umehubiri siku ya kwanza ya pili, umeweka mkono kwa mama mmoja hapa amedondoka, umejiita. Oh, haleluya, naenda kufungua kanisa, Bwana ameniita. Wewe tulia, fundishwa. Hajaletwa kwa makosa huyu, yupo kutusaidia sisi. Nitahubiri tarukaruka hapa, lakini lazima nitulie, nifundishwe. Oh, haleluya. Nasema ya nikifika hapa napapenda kweli, napapenda. Nikwambie kitu, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Sitaji jina kwa mtu yoyote, sawa? Sijataja jina la mtu, lakini nakwambia hivi, popote nitakaposimama, hii waga naisema siachi. Nikuulize kitu baba, hivi imani mpaka sasa hivi ingelikuwa mnapewa udongo tangia enzi hizo, ingekuwa mnapewa mafuta tangia enzi hizo, sasa hivi ungekuwa na udongo kiasi gani? Jiulize, tuwe na akili. Hebu muulize jirani yako, ungekuwa unapewa maji tangia umeokoka, sasa hivi kuna haja gani ya kuleta DAWASA nyumbani? Muulize kama kila siku unapewa maji, unakuja kanisani mara ngapi kwa wiki? Mara ngapi? Si mara tatu. Ibada za katikati ya wiki ziko mbili. Kila ukija unapewa maji. Kuna haja ya kuweka DAWASA nyumbani? Mwambie DAWASA wakate maji utatumia ya kanisani. Si ana upako? Kuna haja ya kwanza kuhangaika kutafuta tofali kama unapewa udongo? Si unatosha huo. Fyatulia tofali ukajenga, lakini haiwezekani. Tuwe na akili. Unahangaika na mafuta. Ingekuwa imani yao jamaa wasingekuwa wameilinda, mafuta angekuwa nayo mengi sana sasa hivi. Baba, kulikuwa kuna mapipa sasa hivi. Lakini kwa sababu wanajua uamsho wa Roho Mtakatifu ukishaingia hauhitaji kitu kingine chochote. Roho Mtakatifu akishakuwepo hahitaji mtendea kazi. Yehova ndiye muumini hapa, sio Yehova wa mafuta, sio Yehova wa chumvi, sio Yehova wa udongo, sio Yesu wa kukanyaga maji, sio Yehova wa kupewa kitambaa, sio Yehova wa kupewa pete. Ninamtangaza Galilaya Yesu nikiwa na ujasiri wote ya kwamba yuko hai na anaponya magonjwa pasipo gharama yoyote. Ukishakuwa na uamsho wa Roho Mtakatifu, chochote utakachokiamuru kitakwenda tu. Achana nao makanjanja huko nje. Hey, sikiliza nikwambie, wako wengi tunawafahamu. Wako wengi tunawafahamu. Wako wengi. Na kuna washirika. Hii lugha naisemaga, wako nisamehe. Kuna washirika tunapiga dhambi ya uzinzi makanisani. Wenyewe ni wazinzi wa makanisa. Leo yuko hapa, kesho hayupo. Kesho kutwa yuko hapa, kesho kutwa hayupo. Amesikia huku yupo, mwingine anaponya, yupo. Utapeleka mpaka nguo za ndani, lakini kupona hakupo. Watu wapo tu, hawaelewi. Hawaelewi. Sasa nini hatima ya kanisa? Nini hatima ya kanisa? Tusiposimama sisi, nini hatima ya kanisa? Walisimama kipindi cha ujana wao, ndio tunaona matokeo haya sasa hivi. Haya matokeo hayajatokea kama uyoga. Kuna watu waliumia, kuna watu sieti walipeleka inavyotakiwa, kuna watu WK ilikwenda inavyotakiwa, kuna watu mmoja wa kina mama walipeleka inavyotakiwa, kuna mmoja wa kina baba watu waliingia magotini wakaumia. Kama wasingeumia tungekuwepo hapa sisi. Acha utani na Yesu wewe. Ukijua kutafsiri vifungu viwili vitatu vya Biblia, usimdharau mchungaji wako. Huyo ndiye amekutoa ujinga wa kusoma hata Biblia. Baba ameshopa, baba ameshopa, ngoja niende kwa mtumishi fulani hapa. Ukienda huko mimi nakuombea ukafika huko huko, kwa sababu umeshaisikia kweli hapa na unakimbia. Angekuwa hana upako, nafikiri angekuwepo mpaka sasa hivi. Acha utani na Injili. Vijana wameshakengeuka. Sasa hivi kijana anachowaza ni kutafuta wapi ambapo akifika wanamnyenyekea. Anaingia kwa maneno. Mchungaji, kuna watu.
Kule anataka aje kiti cha mbele, anatembea kule, sikia. Yaani watu wote wanageuka. Huo ni ushamba. Unatuondoa kwenye ibada. Unafikiri uamsho kama usingekuwepo wa Roho Mtakatifu tungestarehe namna hii kwa Yesu? Haipo. Haipo. Taniambia mbona kanaongea kwenye bado kadogo. Katafika kweli, nitafika. Wanaonilea si wapo. Nitafika. Nitafika. Na nimekuja namwambia Mungu aendelee kunipa tu. Mungu nisaidie nipate unyenyekevu zaidi ya hapa. Niendelee mbele. Wachungaji, tengenezeni semina, operation funga makanisa fake. Mimi nawaambia ingekuwa amri yangu, tuko chini ya mamlaka, tuheshimu. Tunaheshimu mamlaka zenu, lakini waungane maaskofu na wachungaji watangaze operation funga makanisa feki, operation futa vyeti feki vya manabii na mitume wasioeleweka. Wanatupotezea uamsho. Uamsho unakuja, lingine linaingilia katikati, linaharibu. Tunaelewana? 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 Fuatilieni mahubiri. Hizo simu acheni TikTok. Hizo simu acheni Facebook. Hizo simu acheni Instagram. Kama unaenda Facebook posti mahubiri. Kama unaenda TikTok posti mahubiri. Hata nikikutajia hapa akaunti zangu zote ukifungua unaweza kukuta vitu vya ajabu. Utaniambia mbona kadogo afu kanaongea hivyo, ingia nikutajie. Ukiingia TikTok yaani cha zaidi zaidi hapo utakuta ni mahubiri yanaendelea na mabango ya semina na ibada za ndani zinazofanyika. Lakini mtu anakaa anapiga picha. Mtu ameokoka, hawezi kusoma Biblia, amekaa na mtu nipige picha, anakaa pozi la hivi, anapiga, anakaa pozi la hivi, aliyekwambia kwenye mtandao unakutafuta wewe nani? Tunaelewana? Kama wanakutafuta ndugu zako, wangeenda kwenye vyombo vya habari kutafuta. Hauwezi kukuta mtu ameposti picha nzuri akaitwa serikalini akafanye kazi, haipo. Wewe piga wiki, piga sijui kitu gani, hakuna kitu, na unaingia hasara ya bando. Si unaweka hela, si unaweka hela, si unaweka hela, bando unaweka 2,000, unaambiwa na wiki, siku mbili imeisha, unaweka tena kwa wiki 14,000 imekatika. Mchungaji anatangaza hapa, jamani, tuna mchango kwa shilingi ngapi? 50,000. Unajikanyaga, unainama chini, hatujasema tuombe, tunataka hela yako toa kwa mchango. Mbona kwenye bando haukosi kwa online muda wote? Mbona kwenye kutoa hutoi? Wanapambana hao wazee kurejesha kanisa kwenye misingi. Iko misingi ya Kipentekoste, ipo 16 baba huo. Misingi ya imani ya Kipentekoste ipo 16. Yapo makusudi ya sie. Yako mangapi? 7. Yako 7. Wana sie mko? Mko wapi? Hamjayashika. Rudini mfundishe upya kama hamjayashika. Kama mimi misingi nimeishika, wewe hujashika, halafu iko 7. Rudi fundishe upya. Mwenyekiti wa CS akishakaa hapa, atahubiria vijana zaidi ya 30, ibada ziko moto, watu wanasema Yesu ni Bwana. Haleluya! Leo tumemwona Bwana kwenye ibada ya vijana, anachomoka taratibu, anakwenda kutengeneza fellowship nyumbani, anasema Bwana ameniita, ngoja nianzishe kanisa hapa na kutangazia kwa jina la Yesu. Ukifanya hivyo unakwenda kufa. Wakikubali kuja hapa, rudi magotini kwa Mungu, mwambie Mungu asante kwa uongozi ulionipa na wanakuja. Baba, mwambie Mungu asante. Lakini watu hawaelewi, hawaelewi, hawaelewi. Mimi nasemaga mimi ni mbea wa Biblia. Mimi ni mbea wa Biblia. Nikakaa siku moja na mchungaji mmoja, akasimulia habari za Pentekoste. Nikamuuliza, huyo mimi sio mishonari wa kwanza kuja na Upentekoste ulipoanzia.
Ambao walizaa Assembly. Ni wapi alikuwepo? Alifikia wapi na kanisa lake alianzishia wapi? Hilo swali ushakuulizaga mchungaji wako hapo? Ushakujiulizaga? Au Yesu ni Bwana, ukifika hapo haleluya unaondoka. Eh? Akaniambia Igale. Alikuwa anaitwa nani? Akanitajia. Nikamwambia baba sawa. Kipindi hicho niko Mbeya na mimi. Nikamwambia sawa, ni mchungaji alikuwa na pikipiki. Nikamwambia sawa, nimeweza kwa 2012. Nikamwambia najaza mafuta nipeleke na mimi nikapaone. Mahali ambapo uamsho ulipoanzia, mahali ambapo chimbuko ya Assembly zilipozaliwa. Na mpaka leo ukienda hapo, acheni ziara kwenda kutalii kuangalia wanyama. Vijana wanachangishana hela kanisani, tunakwenda kutalii, tunakwenda tourism, tunakwenda kuangalia kwani wewe tembo humjui kwenye vitabu, si unamuona huyo twiga, si unamuona kwenye vitabu? Fikiria kwamba hivi mchungaji, Upentekoste ulianzia wapi? Igale. Tuchange hela tukaangalie ile sehemu. Mnakwenda mnaangalia. Baba naona vijana wana akili. Sasa unasikia tunaandika barua kwa mchungaji, tupate kibali tuende Mikumi. Kwani Mikumi wewe huijui kwenye kitabu tumeisoma? Acheni injili zingine za mapooza, msizisikilize. Turudi kwenye uamsho wa kanisa. Vijana wengi tumepoteana. Watu wana msisimko. Akihubiri vitabu viwili baba akitoka hapa anajiita mtume na nabii, ameshaona. Kumbe alimwambia mama mmoja hapa, Mungu alimtumia kwa wakati huo, mama akapata uponyaji. Ananyanyuka, mtume na nabii, nimeitwa na Bwana, nafungua watu, naponya vipofu. Anaweka hapo, anatia chumvi, anaweka mafuta, anaweka udongo. Sasa wewe umependeza na kamkoba kako ka laki moja ka 50,000, unaanza kuwekewa udongo tena. Na hela umejichanga miezi mitatu kununua kamkoba, alafu unaweka udongo. Unaweka udongo. Si uende tu nyumbani kwako sema ardhi hii naikomboa kwa jina la Yesu, amina, imeisha. Kwani kuna shida gani? Kama kweli Roho Mtakatifu anafanya kazi, atashughulika na mazingira. Haleluya! Haleluya! Nataka nikwambie, hata wakati wa Daudi hasira ilipowaka, uamsho ukaingia ndani, akaenda kwa Sauli, akasema, sikiliza Sauli, mimi nina wanaokimbia kule, nataka nikabiliane naye. Sauli akamwambia, sikiliza kijana, wewe ni mlaini, ni mtoto mdogo, hauwezi kukabiliana na Goliathi. Akasema haiwezekani, nataka nikapigane naye. Sauli akaleta mavazi, wakamvalisha vazi la kwanza, haikutosha. Wakamvalisha viatu, haikutosha. Wakampa na silaha. Akasema hapana, mbona nimetembea ni vizito, nitoeni kwanza hivi, niliye naye hamjamjua bado, niliye naye ni silaha iliyoko ndani, moto wa Daudi umewaka ndani. Alipokwenda na yale mawe, akaliitia jina la Bwana, akasema unanijia kwa upanga, mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Hakwenda kwa jina la Bwana wa chumvi pale, hakwenda kwa jina la Bwana wa mafuta, hakwenda kwa jina la Bwana wa udongo. Haleluya! Akamwambia nitoeni hivi, mnanivika vingi vingi vya nini? Sikiliza, watumishi sasa hivi wakitangaza maombi, mshirika anakuja na kigodoro kile cha mwanafunzi, anakuja kuomba, anakuja kanisani, yuko na kagodoro kale ka mwanafunzi, vile vya bodi, anaweka, anawahi na simu mchungaji, wanawahi simu sehemu kwenye kebo ya umeme, wanaweka pale na chaji ya simu na imewekwa pale. Yaani akishaomba dakika 2 anafungua nani, anawasha data, anaangalia vinavyoendelea mtandaoni, alafu utasikia kwa jina la Yesu anaondoka. Akirudi anarudi pale, ameshawahi kwenye kebo. Ukishakuta hivyo, huyo yaani mshirika ameshaoza, amekufa, tupa nje. Mwingine anakuja kwa masaa 12 tu anaomba, Baba katika jina, kopo la maji liko hapa muda wote, anaomba, amefunga masaa 12, akiomba akiomba, akikaukiwa anakunywa maji. Sikiliza nikwambie, ukishakuwa connected na mbingu, Mungu hahitaji msaidizi. Ukishakuwa connected na mbingu, Mungu hahitaji vinavyohitaji kumsaidia. Mungu anahitaji asikie kauli yako. Akisha Sikia kauli yako, anatazama ndani, akishaona ndani anasema nina mwanangu hapa, nina mama anayemtafuta hapa, nina kijana anayemtafuta hapa, nina mchungaji ananitafuta hapa, nina mzee wa kanisa ananitafuta hapa, nina wanapraise wananitafuta hapa, nina wakina baba wananitafuta hapa. Acha nishuke mzima mzima. Akishuka mwenyewe anafanya mambo pasipo hata wewe kujua. Wakati mwingine unaomba kamasi linakutoka, mambo yanatendeka, wala hata uelewi. Ukinyanyuka unakuta mambo yametenda, unajiuliza ni nani? Ni Bwana alishuka wakati wa maombi. Achana propaganda. Nampenda mchungaji mmoja. Sikiliza. Mimi nataka kanisa la Shekina kwa Askofu Mfinanga wanaofahamu. Lakini ni mzaliwa wa kanisa la TAG baba. Nimebatizwa humu. Nimekulia humu na navijua. Na vifahamu vizuri. Aina ya marafiki, andika aina ya marafiki. Wanaweza wakakutoa kwenye kusudi la Mungu. Uamsho ukaondoka. Aina ya marafiki wanaweza kukufanya ukaharibikiwa haraka sana. Marafiki yao ni wapi? Ukishakuwa rafiki wa mchungaji utatenda dhambi kwa haraka. Inawezekana muda wote baba anakuita, mwanangu fanya hivi, fanya hivi, uko busy. Kwa wiki, yaani siku 6 zote uko naye. Siku moja tu unakosa kuwa naye ni ya saba, ni ya Jumapili, kwa sababu yeye anakaa huko, wewe unakaa huko. Utatenda dhambi. Lakini uko na marafiki washabiki wa mpira. Ikishafika muda wa mpira anachomoka. Wapiga vyombo mpo, tunahamia na huko. Mpiga kinanda, imefika muda wa mpira, anaacha kupiga chombo, anakimbia, naomba na ruhusa, nimepata dharura. Yaani anaondoka, anaenda kulipa hela yake kwenye kibanda, anatulia. Aina ya marafiki alionao wamemfanya awe vile. Wakina mama, saluni sio kila saluni ni ya kuingia. Hapo anasema kamevijuaje? Tunavijua jinsi kina mama, na mimi mwenyewe nina mama, nimelelewa, nilizaliwa, tunajua stories zinazoendelea. Sio kila saluni ya kufanyaje, ya kuingia. Ukiingia leo ukakuta kinachoendelea hakieleweki, wewe kesho usirudi, chomoka. Ziko saluni zingine zimeokoka, na sometimes ukienda usichangie kila hoja. Kuna watu hawataki wakina asipitwe. Yaani kuna watu wakina asipitwe. Hata kama mada ilikuwa ndio imeishia mwishoni, atawafanya waanze upya. Kikubwa tu aelewe nani anamzungumzia huyo. Unaingia kusuka saa 8 mchana, urudi nyumbani saa 3. Iko kichwa ni kikubwa kama hili kanisa, kwamba wasusi walikuwa mitindo, nywele zingine ziko mpaka hapa, zingine mpaka hapa. Sasa wakisuka wakifika hapa, inabidi washepe ili kichwa langu lisije likashindwa kuona. Aina ya marafiki tunapotezana. Jamani, uongo uongo. Sasa kama una uamsho na marafiki wa ajabu, unapotea, unaondoka. Umekaa hapo na marafiki wa ajabu, umbea ni wewe. Kwenye mipira humo unabishana pointi za ajabu humo. Vijana wa kiume turudi, una marafiki wenyewe asubuhi, mchana, jioni yupo kwenye bao, akitoka kwenye bao ni kwenye mpira, yupo kwenye karata. Utajifunza neno hapo kweli? Anakwambia chota hapa, unacheza. Tunazifahamu kauli, nimekuoa lala. Mwanaume mwenzako, nimekuoa lala hapa, kitanda hiki hapa, na wewe nimelala, cheza. Shindwa pepo umeacha. Ingekuwa ni amri yangu anakutenga ukatubie kwanza hiyo dhambi. Unatuletea matakataka Tunapata shida. Tukikuchukua tukupeleka kwenye mtaa wako, tunapata shida. Unaanza kujikanyaga. Mimi jana nilimwambia yule nilikuoa, nilikuwa naye kwenye mizaa, kwenye mpira tulikuwa naye, timu ile ikafungwa, nikatokana matusi pale kwa sababu tumewafunga. Leo nakwenda kuhubiria mtaani, ataweza kweli? Atanionaje yule jamaa? Ngoja kwanza. Sasa ni mwenyekiti wa kikundi, subiri kwanza baba, nimepata dharura leo. Nikimaliza tu ibada ya ndani humu nakwenda sehemu fulani. Wewe tunakwenda mtaani kwako kuhubiri, twende pamoja, si umeokoka? Unatukimbia nini? Twende pamoja, si umeokoka? Tukikuta injili inaendelea pale, wanakuja marafiki zangu, kama ni fulani, kama ni fulani, huyu kweli ameokoka, tunajisikia vizuri. Lakini ukifika sehemu anakuambia, hey, kumbe na fulani naye ameokoka. Hey, hivyo ukishasikia hiyo neno, kumbe na fulani naye ameokoka, kama ni hivi basi na mimi nimeokoka. Jiulize sasa, kama uamsho ndani tunauharibu wa nje, tunawaletaje ndani? Tunakuja tunaleta kwa watu ambao tayari na sisi uamsho haupo.